Sana.
Unajua Vanilla, yani kuna kitu mimi sikielewi kwako na sijui una maana gani.
Kitu gani?
Mara kadhaa nikiwa natoka kazini, labda nimerudi hapa, nimeoga, nikabadili nguo, nikakwambia labda natoka mara moja. Huwa wewe hutaki, unakasirika, lakini pia utaniuliza maswali mengi, unaenda wapi, unaenda kufanya nini na unarudi saa ngapi? Kiukweli hicho kitu mimi sikitaki. Labda tu nikwambie, yani sikitaki kabisa. Kwa sababu kitu sichokijua Vanilla, kuna sehemu binafsi kwa sisi wanaume asilimia nyingi, au nijizungumzie mimi, naweza nikawa nataka kwenda sehemu fulani. Wewe ambaye unaniuliza unaenda wapi, nikikwambia hiyo sehemu naenda, wewe ukaiona haina maana, lakini mimi kwangu ina maana. Kwa mfano, nikakwambia naenda tu kupata kahawa hapo narudi, utaona kahawa labda nikuchemshie hapa. Inawezekana, lakini sasa kuna tofauti ambayo naihitaji kutoka nje na nyumbani. Pia kule nakutana na wenzangu, wanaume wenzangu, tunabadilishana mawazo mawili matatu. Kuna vitu mbalimbali unaweza uka refresh mind. At least basi ungekuwa unatumia maneno ya busara au ya upendo kwamba mume wangu umetoka kazini sasa hivi, si upumzike tu. Mimi sasa nikaangalia, kwa sababu mimi si ndiye niliyechoka, nikae au ninachokifuata kina umuhimu, ninaweza nikatumia pia na mimi busara ya kukwambia usijali mke wangu, mimi naenda, lakini pia sitochelewa kurudi. Wewe sasa maswali ni kibao, utazani polisi. Unaenda wapi? Unaenda kufanya nini na unarudi saa ngapi? Nianze kukuelezea sasa, mke wangu mimi naenda kwenye kahawa pale, nitaenda nitachukua tu kikombe kimoja na kashata, alafu baada ya hapo mwenyewe nitapiga piga story mbili tatu, lakini ndani ya nusu saa au dakika 45 nitakuwa nishafika hapa nyumbani. Sasa sielewi kwamba unataka kunimiliki au lengo lako ni nini, mimi sijui.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Tena wewe una tabia ya kupoteza kumbukumbu. Kwa sababu hata nikikwambia kitu kwa uzuri, lazima wewe upanic. Wewe hapa hata urudi saa 1 usiku ndio umetoka huko kazini, umeshinda huko huko, umetoka hapa asubuhi, umerudi saa 1, saa 2, unachukua maji unaoga. Hapo hapo naambiwa natoka mara moja. Jamani, lakini pia kumbe nikikuuliza mume wangu saa hizi unaenda wapi? Na ndo kwanza umerudi. Pia nafanya makosa. Huna hata hamu na mwanamke wako kukaa naye, kuongea naye, mwenzangu vipi huko? Sina hata hiyo nafasi ya kukuuliza kwamba mwenzangu umeshindaje huko, kazi zinaendaje. Huna hata habari na mimi. Sasa mimi najiona kwako sina umuhimu wowote. Ina maana watu wa nje ni muhimu zaidi kuliko mimi. Siulizi chochote kuhusu wewe. Umerudi nyumbani sawa? Hujarudi sawa? Umeniaga? Hujaniaga, si ndio uhuru ambao unauhitaji?
Tatizo unatakiwa kuelewa kitu kimoja Vanilla, mimi sikuagi wewe, ila nakupa taarifa mimi natoka, wewe ndio unayeaga.
Ndio maana sasa nimekwambia hivi, ukihitaji muda wowote unaweza ukaenda. Iwe umenipa taarifa, iwe hujanipa, sitokuuliza unaenda wapi, unarudi, hurudi, hayo ni maamuzi yako wewe.
Kwa sababu hayo ni maisha ambayo hatujawahi kuishi mimi na wewe. Na ukiona mtu anakuuliza, ina maana maisha yenu hayakuwa hivyo. Mtu unapoishi na mtu unamjua mtu wako kwamba anapenda nini, anafanya nini. Lakini hayo maisha ambayo unahitaji wewe, mwanzo mimi nahisi kuishi. Kangu natoka naenda kufanya kitu fulani. Au twende bwana tukatembee tembee. Twende tukafanya hivi na hivi. Lakini kwanza sasa hivi hutaki kutoka na mimi. Ukiniambia bwana naenda hapo sijui na mimi, nikwambia basi twende wote, Mungu umechoka kukaa ndani. Unakasirika na unaweza hata hiyo safari yako usiende. Sasa mbona mwanzo hukua hivyo? Sasa hivi uko hivyo, alafu unakwazika kabisa, unakasirika. Sasa mimi hapa nitaelewa nini?
Tatizo usilolijua.
Lakini afu nikikuuliza unakasirika, unafanya hivi na hivi. Wewe fanya utakavyo. Kwa sababu mimi si mwanamke tu. Mimi napaswa kupewa taarifa. Sitakiwi kupinga chochote kwako. Sina chochote ambacho nitakwambia eti ukaona mimi niko sawa. Kwa sababu wewe ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Basi sawa, haina shida.
Maisha unayotaka tuishi ni kwamba wewe ni mwanaume na mimi ni mwanaume. Na mimi sitaki kuishi maisha ya kijinga kama haya. Kwa sababu unavyosema sijui nikipanga kutoka, mimi nakuagaga natoka, kuna mwanangu naenda kuonana naye, kuna mshikaji naenda kuonana naye, kuna rafiki naenda kuonana naye, tumepanga appointment tuonane. Wewe hujui huyo rafiki ni mtu aina gani na anahitaji kuongea kitu gani, kwa sababu sometimes ni marafiki ambao wanao wana ndoa zao. Kuna kitu ambacho pengine ametamani kuongea na mimi kuhusu tatizo lolote au issue yoyote inayohusu ndoa yake. Hawezi kuongea mbele yako. Yaani akae tena ni yale yale, nitakutenga, tutaenda pembeni niongee naye. Kwa nini? Na vitu vya kiume vinabaki kuwa vya kiume. Siku ya kutoka unaweza hata wewe kuiapply, kwa sababu unajua kuna masuala ya kazi, kuna masuala mambo mengi tu. Unaweza ukaapply tu, mume wangu, hebu tafuta basi hata weekend siku moja jamani tutoke, mbona ni muda hatujatoka. Ni issue simple sana, unatumia romantic. Sasa wewe unataka tu kwamba from nowhere nimepanga ratiba zangu na wewe twende. Sasa unajua mimi naenda wapi na ninaenda kukutana na nani?
Sawa, nimekuelewa.
Issue ya msingi unatakiwa kuelewa hichi ambacho mimi nakwambia. Kwa sababu wewe unahisi muda wote mimi nakuonea, lakini unatakiwa tu kufikiria. Alafu unapotofautisha, unapoleta tofauti ya mwanzo na sasa. Mwanzo nilikuwa sina kazi, sasa hivi nina kazi. Sasa hapo hauelewi kitu gani? Kwamba nishinde ndani na wewe, nisijui nifanye nini, wakati unajua mwanzo nilikuwa nafanya hayo kwa sababu nipo tu nyumbani, sina kazi. Sasa nimepata kazi, pia nifanye vile vile. Hivi ina make sense?
Bana.
Haya bwana wewe niache.